Habari?
Habari yangu unaitakia ni?
Ehe, kwani wewe uko na shida gani? Ni nini?
Shida yangu ni huyu mwanaume siku hizi mbona amekatalia tu huku kwako?
Si mwanaume anakanga kwangu.
Sasa kwako tu kwani ajua kuna nyumba ingine huku?
He? Ako na nyumba ingine kiaje kwani?
Kama hujui ako na nyumba ingine huku.
Wana vile mimi alinipenda akaniambia ati atakuwa bwanangu.
Sasa nakwambia ukweli. Akikuja mwambie anahitajika pia yeye.
Ati bwanako?
Ni bwana yangu.
Yaani kiaje?
Kwani hajai kuambia?
Hajawahi niambia.
Sasa akikuja mwambie.
Huyo ni bwanangu si bwanako.
Ati bwanako na ni bwana yangu?
Ni bwanangu.
Hey, kwanza uko na watoto wangapi?
Wa, mtoto mmoja.
Mimi niko nao wawili.
He.
Watoto wawili. Tena wavulana wote.
Mama we.
Ni bwana yangu.
Bwanako ni
Ni bwana yangu namjua.
Wewe, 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 wewe,
Hakuna he.
Nini?
Wewe, unagombani?
Ni wewe. Wewe ndio uko na shida hapo.
Tu ni bwana.
Mimi niko na shida gani?
Shida iko.
Ai.
Nimekuwa kwa masoko nasikia mnapigana nini?
He, kwanza tunagombana juu yako na alafu unatuambia.
Wewe ngoja, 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 ngoja.
Hey, wewe unatuambia
Utatuambia leo.
Ngoja.
Utatuambia.
Wewe kumbe bibi mwingine na unatudanganya unatupenda.
Ona. Wewe Wewe uko kwako.
Yaani unakula tu
Ah, wewe uko kwako.
Wewe ni bwana yako.
He? Wewe unatuambianga tu ni wewe sasa wewe ni bwana yetu na kumbe
Wewe. Niko kuacha laana hapa, niachilieni nguo.
Hakuna cha laana.
Wewe.
Hapana,
Niko kuleta laana.
Nyinyi watoto wadogo.
Niko kuleta laana.
Oni baba yenyewe anataka kutupiga
Ona usipige, usipige. Wewe. Wewe. Ngojeni. Ngojeni. Wewe.
Wewe baba unafanya tunagombana kwa sababu yako.
Wewe. Wewe.
Tokeni, tokeni.
Wewe.
Toka. Kwenda kwa nyumba.
Wewe. Niko kuleta laana hapa.
Yaani
Wewe. Wewe kwako. Wewe kwako. Wewe toka. Wewe.
Wewe kazi yako ni
Wewe ngoja utani.
Rungu kwanza ndio unajua kuleta kwa mabibi wewe.
Utaniua wewe.
Kama sasa umezoea kuleta mabibi hapa ndani, sivyo?
Utaniua.
Ni kama umezoea sawa. Nikupate tena kwa wanawake wa wenyewe. Wewe umezoea sana. Na nikukupata kwa bia wenyewe. Unanidanganya una bibi na kumbe tunashare. Wewe unikomi.
Ah. Hata kumbe hata kwenda huko hata mtaniua. Acha niende kazi. Shinzi. Unao. Kingo nini? Niende kiwani kule miwa.
Hapa hivi ni mimi mtoto wako nimetoka Wera.
Lakini ulikuwa tumekuona sana umefika.
Eh,
Na mbona hukupiga simu hata ukasema unakuja?
Simu ilizima.
Karibu karibu mtoto wangu, karibu.
Karibu.
Karibu sana kwa nyumba. Leta bag. Haki kweli kama umefika Mungu ni mzuri. Sasa uko kazi wanasema aje?
Kazi wamesema nitarudi mwezi wa 6. Wamesema hii ni holiday, tutarudi tena hiyo mwezi next year.
Mwezi gani?
Mwezi wa 6.
Na mbona wamekuweka tu huko mbali?
Si wamesema tusimame kidogo.
Ama kuna kitu umefanya huko kibaya?
kazi. Hakuna. Kuna kitu mbaya yenye nimefanya huko.
Niambie tu ukweli, niambie tu ukweli.
Sasa atakuwa na wageni huko sasa amesema tutulie.
Na si inafaa umsaidie kazi kidogo kwa hao wageni kitu hivi kuwapanga ama?
Hapana, alisema ako na watu wengine wenye anaweza akaandika hiyo, si tupumzike, tumefanya sana kazi.
Unajua Tena waandike watu wengine. Si itakuwa kama umefutwa huko.
Sijafutwa huko, amesema nitulie.
Nasikumu.
Eh. Mzee. Eh. Mzee.
Umejua Uzee.
mzima? Eh.
Ngoja kwanza nisimame vizuri.
Eh, mzee. Eh.
Pale umetoka kazi?
Iko poa huku ule. Eh.
Sasa mbona umekuja na hata Disemba haijafika? Zinadhani watu wanaanza kupewa tarehe 23 ma holiday wakikuja Disemba.
Hapana, si wametangulia wakatupea mapema juu tuko na wako na kazi nafaa aende mahali fulani.
Na hiyo kazi si wewe ndio ungeenda, mbona
Yeye akanaenda mahali fulani anasafiri. Sasa atarudi mwezi wa 6.
Oh, habari.
Eh.
Wewe kwenda usipeleke habari zako kwa hiyo bibi yako. Kwani mimi ndio sasa unaniona hapa?
Wewe hiyo mambo ya huko achie huko. Sasa hii mtoto ametoka safari, inafaa niende ukweli wa inafaa ni ona huyu mambo yake ni magumu.
Inafaa jua ukweli. Inafaa jua ukweli.
Hiyo asikwambie usikie.
Hakuna cha mambo magumu. Akwambie ukweli, akwambie chenye kilifanyika hapa jana ya wazee.
Twende. Hii ni mambo ya wazee kijanangu. Wewe na nisitoke hapa nje nikupate. Hii nyumba mimi ndio nilijenga.
Na ni utanipata hapa tu kwa mlango.
Hii nyumba mimi ndio nilijenga.
Ulijenga, tulijenga wote, utanipata hapa.
Ulitoka na kwenyu na ulitoka kwenyu na mabati.
Nilikupata bila nyumba. Hapa ndio unanipata.
Ukakuja kwangu. Enda.
Siendi.
Au kwako ulitoka bila shamba kwenu unakuja kunisumbua.
Sawa. Lakini utanipata tu hapa.
Hii. Utajua nyumba ujenge kuna.
Kwanza acha niende kwa shamba narudi tumalizane.
Sana.
Hapa ni kwako kweli.
Hata haikai.
Kama tuite.
Ulizia.
Odi.
Nani anasumbua sumbua asubuhi? Ah.
Sisi.
Nyinyi nani? Nyinyi nani? Nasukuma waliwafanyia kazi kutokea wapi?
Alinipia vitu sasa mimi.
Mtoto wangu Johnson Nasikumu hata kwa ukoo ya baba ya kukaa yangu hajawahi kuwa mwizi.
Alinipia. Sasa mimi
Haibangi.
wewe vipi? Yeye tumfanyaje?
Mtoto wangu Nasikumu haibangi.
Do you know who are we? Eh? We.
Nyinyi mlimpea off mpaka next year mwezi wa 6.
Hapana.
Ai.
Alinipia vitu sasa nifanyaje hapa?
Aliiba vitu. Vitu. Nasikumu. Kuja hapa. Kuja. Wewe to wewe heshima.
Ndio hiyo.
Mtoe huko ndani.
Wewe heshima. Heshima hapa ni kwangu.
Hapa tuelewane kwanza.
Kienda kwa Uroma unafuata ya Uroma. Hapa ni kwangu.
Tuelewane kwanza.
Sawa?
Kunipia vitu chakata, lakini huyu ananipia vitu na anatoka kisa nini?
Unataka kwenda wapi? Songa, songa huko.
Anatoroka.
Mita 1 kwangu.
Kocha.
Mita 1 kwangu. Nasema mita 1 kwangu. Songa nyuma.
Tulia, tulia, tulia papa, tulia papa.
Songa nyuma. Nyuma. Nyuma hapo. Pale naonyesha.
Tumesonga.
Simameni hapo.
Sawa.
Nasikumu kuja. Kuja. Kuja.
Nasukumu.
Unasonga unaenda wapi?
Usitaki mama.
Pita irungu ni kulaani. Unajua watu?
Mimi kama
Wangu alisema nitaenda kazi mwezi wa 6.
Hao ndio walikuandika kazi.
Eh.
Alafu nini wamejileta hapa? Nini wamejileta hapa? Nauliza.
sema ukweli wewe, sema ukweli.
Hata sijui.
Sema ukweli.
Sasa ukweli
Haujui.
Kuna deni.
gani? Sina.
Sema ukweli. Nakuja kwa makosa.
Ai, na huku nje nao umezoea kugombana.
Kama mtoto mimi sijakuja.
Kwani kuna shida gani una tu sura mgeni mgeni hata zisitaiona?
Mimi ndio nashangaa watu
Hey, kwani hapa kuna shida gani? Ni nini mnakuja kwetu kwa boma yetu?
Hakuna shida. Mimi sijakuja kwa shida. Mimi sijakuja kwa shida.
Pole, hatujakuja kwa ubaya. Ehe, kuna shida gani?
Sijakuja kwa ubaya.
Hatujakuja kwa ubaya. Hey, Ni huyu mtoto atoe vitu zetu na si tuende.
Huyu mtu nasukumu.
Ati mtoto alifanya nini kwani?
Sio ati nasukumama na alinipia vitu sasa.
Baba alirudi siku gani hata hukujua kuniona?
Mimi nilirudi hapa Januari.
Ai, inakuja kwani umekuja kutuona? Yaani unakuja kutuona? Na unalalamika shida ni nini kwani?
Mimi nataka tu tuelewane, anirudishie tu vitu yangu hapa.
Hey, tuelewane tu vizuri mama. Vitu?
Tuelewane hapo vizuri.
Sasa vitu gani zenye mimi nilichukua?
Ah, mimi sikuwa nako vitu juu naishingi hapa na hao watoto 24/7. Huyu mtoto wangu amerudi.
wewe.
Hey, sasa nyinyi kama mmezoea kukuja kwa
Wewe toa tu hiyo vitu.
Wewe.
boma,
Hapana, hapana, hapana.
Mtu
mnataka nini hapa?
Mimi sijakuja hivi.
asisonge hapa.
Eh?
Nieri.
Watu mimi tu leo wewe.
Mama, mama, mimi
Wewe.
Wewe.
sikombaningi na watu.
Hey,
Najua gombana lakini
Sikombaningi na watu.
kwanza dem.
umekuja hapa.
Mimi kwanza tu mtoto mimi sikombaningi na watu.
Hey, mnataka nini hapa ni watu?
Umenitaje?
Wewe dem wewe.
Mna wewe.
Ona
Acha kuita,
Hey, wanaume mlete panga
ya mtu wewe.
acha kuita dem.
tuone.
Ngoja kwanza.
Ngoja.
Hey.
Ngoja.
Na sikumweka kwa nyumba.
Ndio mzee.
Hey.
Weka kwa nyumba.
We.
Nauliza wewe.
Hey.
Ona swali.
Hey.
Nini uliibiwa? TV na radio. Uko sure akileta hapa vitu utapata TV?
Ndio mimi
Iko sure.
Uko kuja na bag yako nione kama TV.
nashindwa ati TV. Hebu leta bag yako hivi nje.
Bag inatosha kwa TV.
Ine ndio mimi nashindwa kwa kiatu.
Ama TV inatosha kwa bag. Leta hiyo bag nione kama TV yake iko.
Hapana.
Kuja na bag nione TV.
Watu.
Hebu kuja na hapa nje haraka.
Ndio hii bag. Ndio hii.
Toka na bag.
Wewe usishike, mimi ndo nashika. Mimi ndio hii nyumba.
Usishike kwani wapole kwanza.
Nimetulia hapo, nimetulia.
Sawa. Huyu mtu wangu kwa mwizi ndio mimi nashinda.
TV kwa hata una blanketi, hata blanketi yenye mlimpea ndio hii.
Hey, TV hakuna, ni blanketi peke yake. Ha?
Wacha atoe tu TV, wacha
Ilikuwa hii.
Hakuna
atoe TV.
Hata tu kwa upole, hata tu kwa upole
TV.
Rudisha kwa
hata.
Huyu mtoto wetu si mwizi.
nyumba. Rudisha kwa nyumba.
Mnajua ni kama nyinyi naona masura mgeni, lakini nyinyi mtaua mtu hapa kwangu nyinyi.
Kwa upole. Kwa upole. Tulia. Mimi sijakuja
Mtaua mtu.
Baby,
Hey, hey, hey.
kugombana hapa.
nipe fimbo.
Sijakuja
Nipe fimbo.
Hey, hao watu ni kama wamekuja
kugombana
Simama kando, simama kando.
wanakujaje ni kama hapa hivi bana.
Haki,
hapa.
Kitu ya
Eh?
haki hapa kumewaka, haki hapa kumewaka.
kwanza. Kitu ya kwanza.
Yaani ni kama amheshimu wa mtu heshimu sisi watu
Ngoja.
Nikifunga macho nikifungua mkono umetoka hapa.
wakubwa hapa hivi.
Mungu peke yake ndiye anajua kama amefanya au hapana.
Mwende kijana tu si mwizi nyinyi.
Nikifunga macho nikifungua mkono
Bye.
Si
Mimi
umetoka hapa.
mwizi.
sigombani na watu.
Hey, yaani hamna adabu
Acha tuende.
Wewe.
kabisa, mheshimu boma ya watu. Enywenye ndio huvakate enywe.
Nikiamuka hapa tokeni.
I don't fear you. Kumpa. Emichewe enywe. Yaani hamna adabu nyinyi. Shame on you.
Wewe nao umeingia kwa nyumba wenyewe watakukatia huko panga. Kuja. Wewe.
Ah, kumbe ni nyumba wenyewe.
Wewe.
Sawa.
Oh, enda huku niwekee redio hapo kwa kabati na fimbo.
Sawa. Sawa.
Sasa hata mimi sijui niende wapi? Aha, huku alitoroka. Alienda hivi. Sasa wacha niende huku kwanza nifanye. Wewe.
So content.
Yeah.
Mesha hivi.
Baba ako mkali sana.
Aki ni mkali, ni mbaya.
Mimi kwanza tu mtoto mimi sitaki mambo ya kupingana.
Ah, hiyo amepingana nayo.
Ai. Mimi sitaki.
Yaani
Babe, nataka tu tuamueko tu ingine tu hata kama ni kwenda kwa mganga tuwe kwa mganga.
hii ni best. Ni heri tuende kwa mganga sababu hapa hakuna option.
Hiyo TV nilinunua pesa nyingi sana. Inches. Nilitoa tu yangu kwa mfuko sasa pepi tutafanyaje hapo?
Hiyo ni heri tuende kwa mganga, hizo zirudi.
Tuamua tu hivyo, tuamue tu hivyo tuwe kwa mganga. Tufanyaje? Mpaka niamue niende tu kwa mganga. Niamue tu niende kwa mganga yani. Ai. Sasa mimi nitafanyaje? Ai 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 ai.
Kijana, njoo. Kijana, nakuja mara ya pili, njoo. Songea karibu na usinifikie. Kijana, itikia. Kijana, nakuuliza shida ipi inayokusumbua? Naona maisha yako yanaenda ikihangaika hangaika. Shida nini? Shida yako ni ipi?
Shida iko.
Nini imefanyika?
Wameni mtoto mfanyakazi nileta mfanyakazi akanipia TV na radio.
Unasema mfanyikazi wako huyo
Nisaidie.
nikusaidie, lakini nilikuwa kuna mahali ulikuwa unataka kuniharibia.
Nisaidie. Ah, hapana.
Huyo kijana anaitwa Nasukumu.
Na anaitwa sana Sukumu.
Alikuibia nini na nini?
TV na radio.
Ah, huyo kijana huyo. Huyo kijana huyo. Ah, babake anavanga mararu mararu. Huyo kijana huyo ni mwizi.
Huyo tu.
Ah, ah, huyo na deal naye moja kwa moja.
Nisaidie.
Ah, kijana tumba ifure.
Tumba ifure.
Na usitoroke mababu wako tena. Mimi ndo nakwambia.
Yes.
Umesikia?
Yes.
Pia ukileta mchezo ndakunyoosha. Ah.
Wow. Oh. Oh.
Nini mbaya? Baba! Baba!
Wewe nini? Wewe. Sema una pretend wewe.
Baba, saidia!
Nini mbaya? Tulia. Umejua mtoto anakuwa na jokes mingi. Nini mbaya wewe? Huyu ameenda. Utakuwa serious.
Wacha niende niite pastor.
Maana wewe kimbia haraka, maneno yamechemuka hapa.
Kimbia huko, kimbia.
Hey, what is not happening?
Mimi natoka kwa shamba naona mtoto amelala chini na shangaa nini? 1 2 3. Hii ugonjwa ni serious hii ama?
Na hata last Sunday hiyo uko huko kanisa wewe.
Hapana. Nilikuwa tumavitisho vitisho lakini sasa mimi nakuamini.
Hey.
Huyu mtoto nataka uombe.
Huyu mtoto huyu. Hii ni kazi rahisi. Hakuna kitu kinachosimamisha neno la Mungu mbele.
Amen.
Tufunge macho na tuombe. Na tafadhali mzee, weka irungu yako kando. Hii ndio kimila na vinyago mnabebea hapo ndani. Weka kando.
Lakini umejua nilipewa na babu yangu.
Weka kando.
Nimeweka.
Amka. Inueni juu mikono, mikono inueni juu.
Niamuke. Mimi niamuke ama nikae tu?
Amka.
Mzee,
Tumnyoshe mikono, tumnyoshe mikono.
ama acha nikae tu chini mimi ninyoshe hapa.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako tukisema ni asante.
Yes.
Baba, angalia mtoto, unajua alikuwa mwizi, ameiba vitu vya wenyewe na kitu Mungu unaniambia walienda kwa mganga na wewe utajiri wake.
Yes.
Na huyu kijana kulingana venye umeniambia, huyu kijana aliiba TV na redio.
Yes.
Na huyu kijana baba alikuwa na mkono mrefu, lakini baba naomba umebadilishe.
Baba, ulibadilisha maji ikakuwa juice.
Yes, na iko wapi?
Baba, badilisha huyu kijana awe kijana mzuri.
Yes.
Huyu kijana akiwa mzuri atafanya kazi katika hii mtaa.
Yes.
Baba, badilisha huyu kijana alipe ushuru wa hii taifa ya Kenya. Baba, angalia huyu kijana hapa akiamka sasa hivi, baba atalipa ushuru.
Ndio.
Baba, huyu kijana atakuja kuwa president wa kwanza Mluya.
Ndio baba.
Baba, shika yeye.
Shika baba.
Mwamshe baba.
Amuka.
Mwamshe.
Amuka.
Amka.
Amuka.
Amka.
Amuka.
Amka.
Amuka.
Baba, bariki huyu kijana.
Bariki baba.
Hii wizi aache.
Ache.
Tafadhali saidia wazazi wake hizi marungu anabeba waweke kando. Baba, waomoke.
Umoja.
Huu maskini tunakataa katika jina la Yesu.
Nakataa. Amen.
Pastor, ngoja kidogo.
Hata huwezi sema ameni bwana.
Ngoja kidogo. Hapo kwa juisi yenye Yesu alibadilisha musoda maji kawa juisi aliweka wapi?
Wacha nikusomee kutoka katika kitabu cha Wakorintho 17:26.
Ehe. Kufunga.
Inasema, enyi watoto msikuwe na mikono mirefu, maanake mkiwa na mikono mirefu ufalme wa mbinguni ni watu wa Israeli.
Yes, mwambie asikie. Hii shida yake ndiye ameleta.
Kitu ya pili wanasema kile kinacho belong to Caesar inafaa tulipe, na miwa kama ina belong kwa mkulima, lazima mkulima akule mwenyewe.
Ndio.
Usiibe.
Ndio.
Na wanasema kaa ni redio kaa hii, Biblia inaendelea kutuambia redio kaa hii, mwenye anaimiliki ni engineer. Engineer ndio anafaa kuwa na redio.
Good, lakini niliwachiwa na babu yangu.
Ingine ya pili, Biblia inaendelea kusema kama unajua uko na kitambi na ufanyi kazi, hii kitambi inafaa irudie matajiri. Amen.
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 Sasa hapa umesema mimi nitatafuta pesa kitambi.
Amen.
Amen. Na sasa kitambi ni
Nataka sasa muokoke, mshike injili kila siku Jumapili, mkuje kanisani. Unasikia kijana?
Ndio.
Mambo ya kuiba redio na TV, wewe si engineer.
Na nakataa kungeiba.
Amen. Nimekuambia umeenda kwa mganga.
Ndio.
Wewe saa hii ungekuwa umemalizwa. Sasa muziki.
Pastor, weka muziki kidogo tuimbe tukatike. Mimi nataka kukatika niokoke hata niweke.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Hakuna Mungu kama ya wewe.
Yeah.
Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Unaweza. Hakuna Mungu.